Wenye wana, okay, football iko na two sides in short, na nikiangalia katika siasa ya Kenya lazima kuwe na mrengo mbili ama za zingine kusema zaidi ya mbili, si ndio? Lakini yote inafanyika kwa muda wa miaka ngapi? Na baada ya miaka 10, miaka 5 tunafanya wapi? Tunarudi tena kuchaguana tena. Lakini kuna mahali ambapo mi nataka turekebishane, tusaidiane kama Wakenya. At the end of the day, mi nasema mara nyingi, tuharibu Kenya, Wasomali watatupea nchi yao. Tuharibu Kenya, Uganda hatatupea yetu, hawatatupea, atatoka hapa Uganda ikuwe yetu, hakuna siku. So the only option tuko naye kwa hii dunia yetu ya Kenya ni kuitengeneza. Kama vile rafiki yangu wenzangu wengi, nyinyi mko na maoni tofauti tofauti, lakini kwa leo mimi nimekuja hapa bunge ili sisi kama vijana tuwe na sauti ikifika 2027, kama kweli mumeona ule president hafai, tutakuwa na nguvu ya kumtoa. Kama yule mwingine anaweza, tutakuwa na nguvu ya kumweka. Lakini kwa saa hii maji yakimwagika hayasoleki. Saa hii tuko na president anaitwa William Samoei Ruto. Hata tuende juu tuende chini, ni the same president we have. So on matters to do with the youth, because hata wakati ile mi nakumbuka wakati wa Kibaki na Raila Amolo Odinga waliposhikana na wakapata ile handshake, pesa ikasemekana ni pesa kwa wazee, kazi kwa vijana, si ndio kweli? Na pia sisi tuliumia kama vijana, lakini iko issue moja hapa mi nataka nimuulize nyinyi, mtu we kama wewe unajua ni kijana, ni sehemu gani kwa taifa hili letu vijana wanafaa kuwa wana invest sana? Nikiangalia mimi na nikipiga darubini yetu ni pande ya social media, na hapa kwa hii bunge yetu hapa, bunge la mwananchi hapa, hapo ndio tunaelekea kama vijana, na ambapo mimi mara hata last week niliongelea hiyo kitu nikasema, in a digital platform Awalo, our CS should come up with a formula whereby public participation should be put in a social media, whereby these guys, hawa vijana sports, wakuwa wakichukua sports pale kwa kiwanja, na kila ministry na kila department ichukue a trophy whereby they will be giving out public participation, letting people know what the ministry is doing, because ile vitu inafanyika kwa ministry huko. Wewe wacha nikuulize, health ministry yetu hapa Nakuru imewahi kuja hapa ikatangaza kenye inafanya huko ndani? Lakini wakipewa nafasi, tukiwapea nafasi tuseme mkuwe na tournament Nakuru Town West, ministry ya CC wa Nakuru Town West mwenye department yake inasimamia Nakuru Town West akuja aseme tutakuwa na tournament ya 1 million ya pool table, sababu sio ndio hiyo kazi ya vijana wako nayo. Waseme tutaorganize hii pool na kisha tupeane flyers kwa hiyo tournament, tuseme ya kwamba sisi tunafanya 1 2 3 4 5, so follow us in order for your money to see where your tax are going through, si ndio? Sasa hiyo ingekuwa njia ambayo tunafaa kuiangalia in the future. So the same thing, mi nikiangalia hapa kwa bunge la mwananchi hapa hivi, mimi kama kijana ambaye niliweza kuvotia William Samoei Ruto, yeye alifanya public participation countrywide na akawa na maoni ambayo iliweza kufurahisha watu wengi, lakini sisi wote tukiwa vijana, it is contrary to what is happening. I don't know how many years will it take nione ule mama hajiwezi amepewa diaper venye tulikuwa tumeambiwa. So the same thing ndio mimi nataka niseme upande hii, vijana tusilale. Sisi kama vijana, platform ambayo inaweza create jobs opportunities kwa wingi sana ni social media. Ile kitu mimi naweza penda na niombe kama bunge la mwananchi na mtu yeyote mwenye wako katika ile social media to come up na formula yenye itatusaidia kwa public participation through sports, through tournaments, so that hawa vijana wetu wenye wako huku waweze kukuza talenta zao, ili tunaweza kupata kijana ametoka pale anaweza kucheza vizuri mpaka juu.
Hiyo tutakuwa tumepromote nchi yetu kwa njia moja ama nyingine. Pesa zetu hazitakuwa zikipotea. Mara nyingi pesa zetu zinapotea kwa sababu tunaweka mtu pale, tunaamka saa 12, my friend, wacha nimwambie kitu. Tunaamkaga saa 12, tunaenda tuna vote. At the end of the day, yule mtu tumeshaweka pale kwa bunge ama yule tumeweka MCA kwa bunge yetu pale hivi. Umesikia juzi wanasema wanaandamana kwa sababu pesa ya CDF haiko, si ndio? Lakini sijaona mahali mbunge wangu amesimama, Mheshimiwa Arama, akasema hapana, hii maneno ya mafuta imepanda sana, tafadhali mwananchi wa Nakuru West, kujeni tuandamane kidogo, tuambie serikali yetu ipunguze hii kitu. Lakini kwa sababu vitu nyingi pale kwa bunge, hawa ndio wanaongea,
Wanaharibu rais.
wanasema rais, unajua huko chini maneno ni mzuri, hata saa hii flat imejaa kila mahali. Wacha nimuulize, mimi nataka ni challenge our governor. Tenders zenye zinapeanwa wakati wa tsunami kama hii ya flooding haifai kuwa kupewa contractor. Inafaa pesa kama hiyo inaajiri vijana, vikundi vijana wanapewa hiyo kazi, wanaweza kuondoa hiyo uchafu kwa mitaro ili watu wapate kazi zao, si ndio? Lakini wapi, hatujaweza kuona kitu kama hiyo kwa serikali yetu. Lakini all in all, kitu ile mimi nataka kusema upande yangu ni kuwa serikali yetu pahali tumefika saa hii ni mahali tunataka kuomba serikali yetu iangalie mwananchi wa chini jinsi anavyotaka, sio vile wao wanataka. Hatukatai mumechukua ile jukumu ya kuwa serikali, lakini pia maoni yetu kama mwananchi wa chini, kwa sababu wabunge wetu wamekosa kutusaidia sisi, tunaomba serikali, William Samoei, sikiza hawa social media. Na pia mi nataka ni mchallenge nyinyi, mko hapa hivi, wakati mwingi kupiga serikali ni sawa, lakini pia toa suluhu, jaribu kutoa suluhu ili mahali pengine hata kama ninakudharau mzee, nikisema kitu mzuri moja kwako utafurahi, si ndio? Hata niseme hata kama ninakutukanaga mara yote, lakini at the end of the day kuna kitu moja utaona yangu mzuri, yeah? Na nitasema hata si hiyo watu hata wapate kitu kidogo ili wapate nguvu. Haya, jambo lingine mmesikia venye bunge inataka. Bunge letu bado ni changa, na kama bunge venye inaendelea ni jambo la muhimu tujue ya kuwa hii ndio platform, hii ndio mahali ambapo tutatengeneza viongozi wa kesho. Hapa ndipo tutaangalia kuna wacheshi, watu wenye wanachekesha watu hapa, si ndio? Pia hii bunge nafikiri iko kwa ile platform ya kutengeneza vitu kama hiyo, si ndio? Pia mi najua hii bunge pia kulingana na vile ina grow, mtakuwa na departments nyingi, kama vile kuna suggestions zimesemekana mweke climate whatever, si ndio? Because that is what is bottom line of us now. Na hiyo tu ndio jinsi ya kutafuta pesa na jinsi ya kutafuta unga, kwa sababu sisi wote hatutatoshea kwa kikapu moja, lakini ile kitu tunaweza toshea ni ile platform whereby vijana sisi tunafaa tupewe ile broad opportunities. Kwa sababu ya nini nimesema hivyo? Tukipewa broad opportunities whereby public participation itakuwa na system moja Kenya mzima, kama tutaweza pata kitu inaitwa Kenya Resident Association App. Kenya Resident Association App ni organization yenye iliformiwa back in 1967 65 hapo. Hiyo organization ilizimwa kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inatupea mwananchi transparency. Yeah? Hii maneno ya public, hii social hall zote hizi kama hii moja imeundwa huko London, hapo ndio mahali ambapo sisi tunafaa kuenda pale kupatana kila wakati tunafanya our public participation. So hiyo platform tumekatazwa kwa muda mwingi sana, ingawaje tumepewa tu sheria Article 35 Access to Information Act, whereby hatuingilii maneno ya private sectors, tunaingilia maneno ya public properties whereby we can talk about it, tuone makosa iko wapi, turekebishe. Lakini sisi kama Wakenya, hiyo nafasi tumenyang'anywa mpaka ni wabunge, sisi tumebaki hohehahe huku chini, na ndio maana kila mtu hata hapa hivi chini atapiga tu kelele aseme, "Oh, Ruto ni mbaya, oh, baba ututetei, oh, nini." Lakini ukweli ni kuwa hapa chini tumekatazwa hiyo Article 35 whereby we can express ourselves. Alafu ile ya kwanza Supreme, unasema The power of the people, the sovereign power belongs to the people. Hiyo tu ndio tuko naye na ndio tunagiana, lakini ile ukweli ni Article 30 35 yenye ya constitution inatupea access to Information Act, whereby we can do public participation, we can do what we want as youth, because at the end of the day it is us who are building the nation. Pesa ni zetu na sisi ndio tunatoa tax. So hapo ndio mimi pande yangu mimi naweza penda sana tuangalie, na kwa mengi ni tunaweza ongea nyingi, ninaweza kuwa na maoni tofauti tofauti na lenga tofauti tofauti, malengo tofauti kwa hii bunge na yote, kwa ile miradi yote tunaongelea, tuangalie jinsi tutaweza kujisaidia sisi kama vijana. Tusiangalie tu vile tu tutapiga serikali, pia hiyo serikali tunahitaji, si ndio? Haya, asante sana.
Thank you very much.
Asante.
Kibet, Honorable Kibet, sasa tunakutuma kwa Comrade Ruto, mwambie this Kenya is not belonging to him. Solution that we need, asiuze KICC.
Give us a solution.
Solution ni kwamba akiuza KICC, our youth will lack job. What aache kuuza yenye kidogo tuko nayo, alete zake. That is the solution that we need. And you as the people who are in government, we don't need something here. We want you to help the street boys there. Go and buy for them chai and breakfast and lunch and give them something so that they can eat. Wewe wenye wako kwa serikali, msikuja hapa na tumbo kubwa na unakula.